Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Ninatumai kwamba uko salama na Mungu ametupa neema ya kuendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza ameutwaa udhaifu wetu, ameutwaa udhaifu wetu. Na katika siku hii ya leo tutakuwa na tafakari ya tofauti, tutatafakari kutoka katika tenzi za rohoni, na kabla hatujakwenda kwenye tenzi tutakayoitafakari, na nitumie nafasi hii kukukumbusha kwamba tunaendelea na zoezi letu la utoaji wa sadaka ambayo tulianza mwezi wa 12 wakati wa maombi ya shukrani kwa ajili ya kudurufu vitabu kwa ajili ya wajane. Ni washukuru wale wote ambao wametoa sadaka zao mpaka sasa. Tunatafuta kiasi cha milioni 8 ili kuweza kudurufu nakala 5,000. Nakala 3,000 ni za Kiingereza, nakala 3,000 ni za Kiswahili na nakala 2,000 ni za Kiingereza. Tunatarajia mwezi wa 3 tuanze makongamano katika maeneo mbalimbali ambayo mwaka jana hatukuweza kuyafikia. Basi neema ya Mungu ikutunze kadri unavyoweza. Nakala moja ni shilingi 1,600. Kadri Mungu anavyokutia nguvu, basi nao ushiriki katika utume huu. Mungu akubariki sana. Kama nilivyosema, leo tutatafakari kutoka katika tenzi za rohoni na tuna mgeni studio, nimkaribishe, yeye ndiye atakayetuongoza kupitia ubeti huo kwa kuuimba, alafu kisha nitarudi kwa ajili ya tafakari. Karibu mgeni wetu, ujitambulishe kwa wasikilizaji.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Majina yangu ni Lucia Morris Makundi. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake hii aliyonipa uwepo hapa studio leo na kushiriki pamoja nawe wimbo wa tenzi namba 9. Karibu tuimbe. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi asikia. Je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia. Watu wangekudharau, wapendao dunia, hukwambata mikononi, dua atasikia.
Mpendwa msikilizaji wetu, na tuombe. Bwana Yesu, tunalitukuza na kulibariki jina lako. Tunasema asante kwa ajili ya neema hii ambayo unatupa kutafakari tenzi namba 9 ubeti wa 2 na wa 3. Tunaomba neema yako iwe juu ya ndugu huyu ambaye anasikiliza neno hili, likamfae, likamjenge, ukamfanye kuwa imara na hodari na kumuondolea udhaifu wake. Neema yako iwe juu yake daima, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, ninayo furaha kwamba mgeni wetu leo ametusaidia kutafakari wimbo huu kwa kuimba, na kuna mambo machache ambayo natamani uyatazame kwa namna ya tofauti katika beti hizi mbili ambazo zimeimbwa. Mtunzi wa tenzi anaeleza msingi mzuri sana kwa kile ambacho Yesu anakieleza kwetu, kuutwaa udhaifu wetu. Anasema hata kama iko dhiki, hata kama yako maonjo ambayo ni maumivu, lakini pia kwenye maisha kukiwa na mashaka, hakuna sababu ya kufa moyo. Sio kwamba dhiki haikuumizi, sio kwamba maumivu yale si makali, lakini hatuna sababu ya kufa moyo kwa sababu Kristo anasikia maombi yetu. Kwa kuwa hakuna mwingine mwema anayeweza kutuhurumia Tunapopita katika hali zozote za udhaifu isipokuwa yeye Kristo, na anatujua tudhaifu. Kwa sababu hiyo yuko tayari kutupokea na kuutwaa udhaifu wetu. Yuko tayari kutusikia tuombapo katika hali zozote za maisha tunazozipitia. Na ndio maana tangu Jumatatu mpaka jana nimekuwa nikikusisitiza sana, kaa karibu na Kristo, maana yeye ndiye anajua udhaifu na mapungufu ulionayo na yuko tayari kukubeba katika hali hiyo. Wakati mwingine unachokipitia kina maumivu makali, kinakuwa na mambo yenye kuchoma na kuleta uchungu, lakini usitie shaka ndani. Kaa karibu na Kristo. Haifai kufa moyo, usikate tamaa. Tulimuona Hajiri amekata tamaa, lakini Mungu alimrudia kwa sababu haifai kufa moyo kwenye maisha yetu. Dua atasikia, atasikia maombi yetu. Ubeti wa tatu anatuambia hata kama nguvu hamna, umeona hakuna sababu tena ya kuendelea na safari, na kwa sababu ya udhaifu wako wameinuka watu wanaokudharau, wanakuona kwamba huna chochote unaweza kufanya, huna lolote unaloweza kufanikiwa. Hata wakisimama hao, bado Yesu ni rafiki kwako. Yeye anakukumbatia mikononi. Kumbuka vizuri habari za yule mama aliyefumaniwa na watu wa mji wakambeba kumpeleka kwa Yesu wakitaka kumpiga mawe. Lakini Yesu aliangalia kumsamehe kuliko kumuhukumu. Vivyo hivyo na kwako, Yesu Kristo yuko tayari kukuhurumia, akutoe katika dhiki na maonjo ya namna mbalimbali, akuondolee udhaifu ulionao ili akusimamishe tena ukiwa imara na mwenye nguvu. Kumbuka yeye ni rafiki mwema, hata kuacha uanguke popote, hata uwe na udhaifu wa namna gani. Yuko tayari kukubeba katika kila hali ili kuhakikisha ya kwamba unajengwa, unakuwa mtu hodari na imara. Yawezekana umepita kwenye vipindi hivyo, kwenye biashara, kwenye familia, katika masomo, maeneo yoyote ya maisha. Natamani ufungue moyo wako, mwalike Yesu ili akusaidie kubeba udhaifu ulionao, akufanye mpya kwenye maisha yako. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakutukuza, nasema asante kwa ajili ya neema hii ambayo umeiachilia kwetu. Asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye ametenga muda kufuatilia vipindi hivi kwa wiki nzima. Ninakuomba Bwana ukautwae udhaifu wake. Muangalie kwenye familia yake nyumbani, muangalie katika ndoa yake, muangalie kwenye masomo, muangalie shambani, muangalie kwenye mabanda ya mifugo, muangalie ofisini kwake, mahali popote ambapo anao udhaifu. Wewe Bwana umeahidi kuutwaa udhaifu, naye anafungua moyo wake saa hii. Ingia kwake, ufanye makao, ukamtoe kutoka katika mavumbi, ukamtoe kutoka katika mahangaiko, ukamtoe kutoka katika dhiki, ukamtoe kutoka katika maumivu na uchungu wa kila namna, ukamuinue na kumfanya kuwa ni mtu hodari. Kutoka kwake ukajitukuze, ee Bwana, ukatoe utukufu katika maisha yake, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Ndugu yangu, tunakutakia baraka na neema, na weekend iwe njema kwako. Tutaonana tena wiki ijayo. Tunakushukuru sana kwa kufuatilia vipindi hivi kwa wiki hii. Barikiwe.